Naam.
Ndio bwana.
Mzee, bwana mjukuu huu hapa.
Naam, karibu. Sawa, karibu.
Nimekuja
Ndio.
kwa maana nina ujumbe mkubwa sana kwako na kuja ombi langu.
Ndio. Nashukuru. Nashukuru.
Bwana, nimezunguka kwako nimeona maua.
Ndio. Sawa.
Eh?
Ndio.
Na wazuri nyuki ulikimbilia.
Sawa.
Bwana, kwako nimeona binti na mwanangu anataka kuoa.
Mimi nimeshukuru kwanza kwa sababu hata dini inasema mtoto pindi anapokuwa amefikia basi inatakiwa olewe.
Sawa.
Na wewe leo umeliona ukaona uje, nadhani umefuata hadithi ya Mtume, kwa sababu hadithi inasema mwanamke ataolewa kwa dini yake, kwa tabia zake na wazazi wake,
Kweli kabisa. Sawa kabisa.
halafu na kwa uzuri wake.
Uzuri unachangia shaka.
Ndio. Basi karibu sana.
Asante.
Mimi hili nitalifikisha kwa mwanangu, najua jinsi gani nitakavyoongea naye, atakubali, hamna wasiwasi. Ila sasa na masharti
Sawa. Masharti gani tena bwana?
wala sio magumu sana, kwa sababu dunia sasa inaenda kiutandawazi.
Haya.
Sharti yangu ni kwamba dunia ya sasa imebadilika tofauti ya zamani, kipindi cha mimi na wewe.
Ni kweli.
Kila kitu kiko wazi sasa hivi. Ni maana vipi? Maana yangu wakapime afya zao, ndio isije kuwa kama nani chomvi, wamekutana, wamekubaliana, wameoana bila kupima.
Wakapimia afya zao.
Mama kafa, baba kafa, analea wajukuu sasa.
Nahangaika ndugu zangu.
Ndio. Kwa hiyo hilo jambo la muhimu sana, na sio la kuifanya mchezo.
Ni kweli. Ni sawa kabisa. Kweli mtu mzima nadhani.
Ndio, ndio,
Sisi watu wazima hatuwashi, tunazima matatizo, sawa?
sawa, ndio, ndio,
Basi mimi nitamueleza mwanangu yote ya yote kabisa.
sawa. Basi, basi hilo nashukuru.
Hamna wasiwasi. Kwa heri.
Basi inshallah. Haya, asante.
Basi wala.
Hivi unafahamu kama mimi nina moyo wa nyama? Nakuuliza, unafahamu kama mimi nina moyo wa nyama?
Kwa umesema hivyo mpenzi wangu?
Mimi ni binadamu. Mimi nina moyo na sio jiwe. Kwa hiyo ifikia wakati unatakiwa unihende mtoto wa kike. Haya, naomba kujua umetoka wapi?
Natoka kwa baba.
Na mbona umechelewa?
Kwani wewe hujui kama mimi bado naishi na wazazi wangu?
Nafahamu kama ndio unaishi na wazazi wako, lakini kwamba na mimi vile vile, nina haki. Kuna vitu vingine unatakiwa na mimi mwenyewe unanipa first priority, unaniaga. Sasa tuachane na hayo yote. Hapa mtaani kuna kidabidabina ameingia, kuna mbirimbi mbovu ameingia, na yule mtu imeonekana kabisa uliwahi kusimama naye
Na mimi?
wewe huyo. Na mimi nafahamu, sijui mlichokuwa mnachokiongea, lakini nafahamu ya kwamba anaposimama mtoto wa kike na mtoto wa kiume lazima kutakuwa na masuala ya mahaba na mapenzi. Sasa mama, usije ukanipa jaka moyo. Na anaposimama mtoto wa kike na mtoto wa kiume kuna hasi na chanya, na zikigusana hatari tupu. Unalielewa hilo? Dada pumu, usije ukanifanya mwenzio nikapumua kwa oxygen. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Haya.
Tena bwana, mimi nimekuja.
Sawa.
Jambo la heri uende kwa heri.
Ni kweli. Sawa.
Bwana mdogo baada ya kumpa taarifa tu kafika.
Ndio. Sawa.
Na mimi nikaona hata vitendo bila kuchelewa ndio siri ya mafanikio.
Ndio. Sawa.
Nikamchukua nikamleta kwako.
Nashukuru sana.
Assalamu alaikum.
Alaykum salam. Vipi hali?
Salama.
Basi karibu bwana.
Shukran.
Ndio. Mimi nashukuru kufika kwake. Nadhani wewe ndio unataka kuoa binti yangu.
Naam.
Sawa. Mimi nimefurahi. Alikuja jomba yako akanielezea. Mimi sina matatizo. Lakini shida yangu mimi nikamueleza huyu bwana kwamba mimi ili umpate binti yangu, mimi sina mkaja, sina lololo, sikumuona wapi mchumba. Hapana, kwa sababu binti yangu nimemlea mwenyewe baada ya kufariki kwa mama yake. Kitakachotakiwa ni mahali tu ya kwake yeye. Lakini kingine, uende ukapime.
Oh. Basi mzee wangu mimi nimekuelewa vizuri mno.
Yeah.
Swala la kupima wala usinalo shaka. Kwa maana kwamba kimwili, kiafya niko vizuri mno. Kwa maana kwamba kilo zangu zatimia.
Kwani ni kupima nini kilo?
Ehe.
Sina maana hiyo ya kupima kilo. Maana yangu ni nini? Ukapime afya ili tujue kama je una VVU ama huna VVU, yani virusi vinaosababisha ukimwi.
Hala.
Ndio.
Basi hapo nimekuelewa vizuri mno.
Sawa.
Labda nikwambie kitu tu.
Ndio.
Mimi naamini Pemba waifahamu vizuri mno.
Ndio.
Kama kule Pemba masuala yale kuihuni huni hakuna ya kusababisha ile kile kisiwa kitawale na huo ugonjwa.
Ndio.
Kutokana ya kwamba pale kisiwani ile dini ya tawala. Masuala ya uzinifu kusababisha masuala ya ukimwi kule hakuna, na kuhakikisha mimi niko vizuri.
Basi kama uko vizuri.
Ehe.
Hilo ndio nilikuwa nataka mimi.
Sasa basi,
Mimi sina shaka naye.
Basi.
na ili upate uhakika, ni hakika ninakuletea vitu vyangu.
Basi hilo ndio zuri.
Ehe.
Hilo ndio zuri nalotaka mimi.
Basi hilo wala usiwe nalo shaka, wala usijali.
Hilo ndio zuri nataka mimi. Hilo limepita shehe.
Maana yuko ubabani kule Pemba, babake shehe.
Sawa. Mimi nilikuwa na wasiwasi hiyo tu. Hiyo ndio ilikuwa wasiwasi yangu.
Basi mzee wangu, toa shaka,
Kama ushapima basi mna wasiwasi.
wala usijali.
Basi ruhusa muda wote mje kuoa. Ruhusa, ruhusa mje kuoa muda wote.
Inshallah.
Odi baba. Odi.
Karibu.
Baba sema naomba funguo.
Unatoka wapi Twisha mwanangu?
Baba anatoka kwa Aisha.
Hata taarifa mwanangu. Wewe sasa hutakiwi kutembea tembea. Kwani usikii mwanangu? Wewe inabidi utulie sasa. Wewe ni mchumba wa mtu. Na kibaya zaidi mahali ishaletwa. Kwani utulii mwanangu?
Sawa baba, nimekuelewa. Haitojitokeza tena, nisamehe.
Halafu sasa huyo Chilli kama angekuwa ni mzuri kwako, angeshakutolea barua, angeshakulipia mahali, ina maana tungekuwa tunamfahamu, inasubiriwa ndoa. Lakini we mwanangu akili huna. Hakujali la kheri wala la shari, lakini wewe ndio unamng'ang'ania huyo wa nini? Sasa basi nikwambie, sitaki kumuona tena wala kusikilia kwamba wewe unaendelea naye chini. Umenielewa?
Sawa baba, nimekuelewa. Haitojitokea tena.
Nikisikia tena utaona nitakachokufanya. Jinga.